Uliona news? To make matters worse, ati huu ni dem lesbian.
Bro, what is happening in our society?
Sister huyu dem anasema nyumba imejaa damu, sio mwanaume anapiga mke wake.
Dem alioa dem mwingine. Bro, let us handle this thing head on.
It is poor upbringing, negligence, westernization. Wazazi tuna behave aje? We are Africans. Si mambo ya ati dem anakuja na dem mwenzie nyumbani kuintroduce ati she's my friend. Wachaneni nazo bwana, mababa bwana, mnatuangusha.
Sasa utaki niongee.
Maliza.
Bro, kuna dem alikulwa na hajui nani alimkula. Kuna mafeminist hapa nje. Men are so cheap. They cannot choose. They just sleep with anyone around. Women, we choose. Eh? Huyu alipigwa hapa akiwa amelewa. Hizi ni cheap. Hakuna siku mtawahi bishana na wanaume. Bana kidole iwezi. Kwani who doesn't have a finger? In this country hakuna genuine lesbian. Ni peer pressure, bro. Wanapushingi then all of a sudden unashtukia mmoja wao kwa ball.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.
All right.
Niaje bro?
Safi.
Yeah man.
Unakumbuka nilikuambia Dagi ameniletea mapochopocho, vitu safi.
Yes.
After this tunataka tupige hii. Tu sample hii. Hii si whisky wala si brandy.
Eh bana.
Hii ni hii hapa.
Slow Joe. Bonge la slow Joe.
Rooibos tea.
Lakini bro tunakuwa tumeset the buffer. Unajua watu wanafaa wajue sisi hatufanyangi vitu za kujaribu sisi.
Sisi tunagonga ndipo.
Si ati tulifungua ati podcast ati kujaribu ati nini. This is our normal way of life.
We hit it on the head.
We hit it On the head.
We're gonna hit it on the head.
We're gonna hit it on the head.
Yes. Now, Akali, either early this week or last week, we talked about relationship you may end.
Yes. Yes.
Why don't we let go?
Why?
Why can't we let go?
We are still holding on. Oh, sijui nini. Alikuwa mtu anakaa hivi na hivi.
Exactly. Juzi tena. Leo ni Wednesday.
Yeah.
Monday.
Yes.
Uliona news?
Yeah, niliona news. I think there is this woman alirushwa sijui kutoka.
Exactly.
Yeah, where was it? Kilimani?
Tome.
Tome. Hey, it was a long Thika Road.
From 6th floor.
Yes, I saw it.
To make matters worse, ama maajabu, ati huu ni dem lesbian amerusha dem lesbian mwenzie.
Bro, what is happening in our society today?
Ati kwanza amempiga to a point, amecall baba.
Okay.
Anamwambia I'm disciplining your daughter.
Bana, hiyo ni uchawi ama ni nini bro? Who bewitched our generation?
Sasa mimi na wewe sisi ni gay. Sisi tunatumia sim tu.
Shindwe cha pepo chafu.
Ati sasa unanipiga mpaka unapigia babangu unamwambia Dan analeta upuzi hapa. I'm disciplining him.
Damu.
Sister huyu dem anasema nyumba imejaa damu, ati anadiscipliniwa. Bro, lesbians, sio mwanaume anapiga mke wake.
Dem alioa dem mwingine. Sasa yeye ndo the male figure. The male kwa relationship. Na hiyo mwingine ni
ati ndio sasa wife, ati anamdiscipline.
Bado ni ufala gani? Dan. Hata hiyo topic yetu ingine ni kaine kaa nje kidogo. Bro, let us handle this thing head on. Hii vitu inaanzangaje? Do you know even the Utumishi fire probe? This problem ya Utumishi fire.
Hiyo ndio ilikuwa issue.
Do you know it was linked to this Sisi Kwa Sisi thing?
Lesbianism?
Do you know that?
Yes.
Ati kuna mademu wa form 3, Kuna mademu wa form 3 wamekataa kuangushia hao mzigo.
Ati wale walikataa kukubali.
Sasa wanaangushia ma form 2. Sasa juu ma form 3 si ni mabazu na tumejaa ngori tuwa masha. Ni spirit gani hiyo? That is not African spirit, bro.
It is poor upbringing,
A negligence.
Negligence and westernization.
Yes.
Bro, tuko mbali na vitu Americans wanafanya. Gap between age ya America na Kenya is very wide.
40 years, bro.
Hatujafika hapo.
Hata hatujui kama tutawahi.
Hatujafika hapo. But Najaribu kuota sana na kujiuliza sana. Baba yangu yani. Ati sister yangu angefikaje home na dem mwenzie kuintroduce kwetu?
Shit.
Wazazi tuna behave aje? Wazazi tuna behave. We are Africans, man.
Hey.
We are Africans. Hii mambo ya ati dem anakuja na dem mwenzie nyumbani kuintroduce ati she's my friend.
And the
Wachaneni nazo bwana, mababa bwana, mnatuangusha. Aje sasa?
bro, do you know I even saw a certain church? There are churches even in United States. Hata hapa sijui Afrika niliona juzi. There's a pastor, there are churches that are reuniting, you know. Kabisa kabisa wanaunganisha a man and a man.
Si unaona mpaka wanabadilisha body kabisa, wanakaa madem.
Hey.
Alafu wanado, mi sijui do wanatoa.
I think this is the same spirit pia yenye imeingia kwa hizi vitu unasikia sijui summer tides nini nini.
Summertide hiyo sio spirit.
Bro, do you know summer tides also inaleta, yani inajumuisha hii mbogi ya sisi kwa sisi.
Summertide?
Unajua kuna dem, you don't know the kind of immorality that was happening in summer tide.
Sikiliza tu, sikiliza tu.
Sasa utaki niongee.
Maliza.
Unataka kutetea, unapenda sherehe.
Maliza.
Unataka kutetea hawa.
But my professionalism is around starehe. Amutelia.
Ladies and gentlemen, this is No Idea Podcast na tuna control. Sasa Dan Summertime, unajua niliintroduce jo tu kwa tumeintroduce jo.
Watu washatujua.
Summertime. Washa mshatunao. Dan, do you know kuna dem? Si msemi jina. Bro, kuna dem alikulwa na hajui nani alimkula.
Kwani si hiyo inamaanisha alilewa?
Alilewa. Hivyo ndo mtu anaendanga dunda alafu anabeba mimba hata hajui baba ya mtoto.
Hiyo haina issue. Bora tu mtoto ni binadamu na amepewa na mwanaume.
Hao ndo watoto wamejaa trauma hapa nje wenye wanasumbua serikali.
Hakuna vile hiyo kitu, hakuna vile kitu kama Summertide tunaweza sema ati inaweza leta kitu kama lesbianism ama gayism.
Ina amplify to what is already there.
I amplify. Yes, it just amplify because nitaenda na demu wangu. Yeah, exactly.
Yeah, true.
Ama nitaenda na nini?
And these are the, imagine demu amelewa, amepigwa waba na mtu ajui, alafu akishajifungua another she was used. Used by who? By somebody she doesn't know. Lakini mademu bana.
Shetani ya baharini ndiye alimuyuse.
Buda, ni nini usumbua mademu bro?
Sio mademu, sio mademu. It is peer, bro. It is peer, even men.
You know, kuna mafeminist hapa nje bro. Wanasema there's a lady, she's a lawyer. I know she will hear this, but hey wakili. You know what she told me? But you know, men are so cheap.
Kwa hiyo anaenda na dem mama.
They don't know. They, yeah, men are so cheap. They cannot choose. They just sleep with anyone around. We men, we choose. Eh? Sasa nataka nikuulize Dan. Huyu alipigwa hapa akiwa amelewa. Isn't she cheap? Eh? Isn't she cheap? Eh? Alichoose. Alichoose mlevi. Bwana Madevu, hakuna siku mtawahi bishana na wanaume. Kila mtu akae side yake jo.
Sijui kama hii kitu nilikuambiaga. Niliona TikTok.
Bwana, kila mtu akae side yake. Uwezi finya bro.
Niliona TikTok.
You know God's original way of mankind ni uingizwe tarimbo solombo, upigwe fluids zitoke, uenjoy.
Uenjoy.
Bwana, kidole iwezi. Kwani who doesn't have a finger?
Ndio swali sasa nilikuwa nikuambie sasa.
Mimi niko na both. It depends on what you want. Ama naenda sana bro, nicheze chini.
Z, you are just
What I'm trying to say, if we want to make the world a better place, manze kila mtu akae place yake.
true.
Mademu amwezi bishana na sisi. Yaani hata naonanga mademu hapa ati demu ati amepiga ati na tudredi na masijui machaini nini sijui mwenyewe nikifanya anaanguka huko.
Afu amesaga. Afu amesaga.
Alafu ati amesaka.
On Saturday,
Men are not even sagging these days. Hiyo ni vitu tulipitwa na wakati.
si nani alikufa nayo? Tupac.
Tupac.
Tupac ndiye alikuwa na sag. Kuna mtu bado sag?
Shakur. Hakuna.
Hakuna. On Saturday nilikuwa naenda pahali, sitaki kusema because nitakuwa na promote, but mi hutumia do yangu hapo. Nilikuwa naenda pahali kukula rumba.
Bonge la batoto bakongo.
Katika ile harakati ya kupita hivi nikaona nyama za vijiti inaitwa mshikaki.
Shikaki. Yes sir.
Inanukia vizuri. Nikasema ngoja nikapiga moja niingie rumba. Kapata mademu watatu. Nikiangalia wale demu walikuwa lesbians. Hao wengine wana mwili nzuri tu kawaida, demu wa kawaida.
Dem tu ako sawa, ni dem kabisa.
Alafu katikati yao kuna kamoja kakonda ati kamefunga sijui nini kichwani, ati yeye amevaa vest, ati ameweka nini hapa
Akana afia. Ati backpack. Bombo class.
ati alafu amesaga, alafu yeye sasa ndiye anaongea ati wapatie wapatie, alafu ni how much, ni how much, anaambia dem moja, hebu chukua phone hapa ulipe.
She's struggling to prove a point that she's what she's not. Ati anajaribu kwani does a man need to do anything to prove he's a man? Bana, kila mtu akae zaidi yake bana. Kila mtu akae zaidi yake.
TikTok hizi tu zinapitaga tu, sijui kama ilikuwa content ya dem, but the whole thing was not a content.
Yes sir.
Dem ni lesbian, sijui mwanaume wake ambaye ni dem alikuwa wapi, mwanademu wake, because hawezi kuwa ume, mwanademu wake alikuwa wapi? So akasimamisha majamaa wawili, moja akapita, huu wa pili akasimama, akafukuza yule, akamwambia mimi nataka kuongea na this handsome one. So handsome one akakuja, wakiongea, handsome yeye hajisikilizi, hajisikii na huu dem, but dem ameinsist, oh, take my number. Jamaa akasemaje, na simu yangu iko na yule jamaa. Jamaa akarudi kwanza kuweka namba. Sasa dem ule anajiita mwanaume amekuja sasa, ati oh my God babe, what are you doing? Why are you exchanging numbers?
What the fuck?
What do you mean, babe? What is this? Babe, I can't believe it.
Hey. Sasa mwingia bare bro.
Ule anamwambia, it is not, babe, it's not what you think. What is it then? What is it? Huh? What is it? Why are you doing this to me? You are cheating me. Hold me, hold me.
I hold you what? You don't have a dick.
Huyu akafikwa mwisho akasema, ai, mi nilikuwa nimemiss msolombo. Ule akasema, una miss msolombo aje? What are fingers for?
Fingers cannot produce the uzima.
Ndio yule amemprovia, as much as you have fingers, mi nimemiss the real thing.
Bwana, the milk bwana, water of life. Winjo maber.
Bana Kali, tuweke hii kando, nipatie story ulikuwa unaniambia.
Ngoja bro.
Hii haiwezi isha hii.
Talking about that bro. Talking about that. Hii kitu nimekuja kurealize ni pressure mtu wangu. Hii ni pressure gani?
Mi nakuuliza, lesbian wanatoaga do wapi? 'Cause hapo ndio wanachanganyia wenye hawana do
Wako na mrengo ina there's an organization that pioneers this thing.
hapa kwetu,
Yes. Worldwide.
because unaona tu dem.
Hii video uchunge inaweza letwa hata chini bro. Ushaisikia YouTuber yote akiongelelea hiyo watu wa hii mrengo?
Ai, basi sasa tunyamazie ya nini? Sisi inatukaba.
Bwana, YouTube itatuweka chini bro.
Waweke tu bro, wataweka after watu washaona.
Pressure ndo inasumbua watu. Unajua kwanza hapa Kenya sasa wacha nikwambie, in this country hakuna genuine lesbian. Ni peer pressure bro. Wanapushingi, then all of a sudden unashtukia mmoja wao kwa na ball.
Ikasema, alisema tu niende huku nipate ka nini ka Mazda yangu Demio, ikishapata nifanye the real thing.
Hakunanga ni cheni chocha, ni para zao.
Sasa hiyo sasa yule anajiita mwanaume atasema atafanya nini?
Ule ni duanzi ule, hakuna kitu atafanya. Huyo anaingia mitini. Hapa Kenya.
Hivyo
Hapa Kenya ni peer pressure, mtu wangu.
Inakuwaga ni pia.
Ni peer pressure kabisa.
Ni pia.
Kwani mimi nimeona wangapi? Unajua Michelle Ntalami? Huyu alikuwa anafuata.
Hapana taja jina.
Ai, kwani nani ajui?
Hapana taja jina.
She speaks of it publicly bwana. Bwana, take me where you are bwana.
Hapana taja jina. Hapana taja jina.
Michelle.
Hapana taja jina kali.
Sikiza bro. Huyo dem bro tulikuwa tumejua kabisa ule. Yaani yeye alikuwa the advocate of Sisi kwa Sisi. Wacha tutumie hiyo jina. Tukitaja ile ingine bro tutafanywa ile kitu. Yeye alikuwa anapioneer hiyo kitu. Aliwacha akakuja na stories zingine hapa ati Mungu alimuonekania usiku.
Alichoka na fingers.
Unajua alisemaje? She saw a dream. I don't know if this is true. The Lord appeared to her in a dream. And she told her, my daughter, you are not moving in the right way. You need to come back home to the true living of Yahweh. And that's where she turned, and she has never backed off. Hajawahi rudi nyuma bro.
Tuombe hao wengine pia.
Alhamdulillah, jeshi ni ya Allah.
Mungu awatumie ndoto.
Alhamdulillah, jeshi ni ya Allah.
It's not good. It's killing the society.
It's killing the society.
Step in at the place that we step in. No Idea Podcast pan the thing. We no fear them all. Fear them all.